Inakuwaje?
Safi.
Bwana, tumekutana tena baada ya muda mrefu, uko busy sana ndugu yangu.
Amna pilika pilika tu za mtu mweusi, unajua ukitaka kula lazima upambane.
Pilika pilika za mtu mweusi.
Usiku unapambana na mbu, mchana unapambana na maisha, basi yote kote ndo maisha.
Hakuna kupumzika yani.
Mezali tumekutana, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli bwana, kubwa uzima. Kisugu, tuzungumze jambo moja hivi. Timu yako Simba Sports mmefanya usajili. Umeona usajili wenu wa Saido, umemwona Sawadogo, umemwona na Belek. Na upande wa pili pia umewaona wachezaji wao. Tuanze kwanza kwa usajili wenu. Wewe kwanza umeridhishwa kwa namna gani na usajili ambao Simba Sports wamefanya kwenye dirisha dogo?
Kwanza niwapongeze management ya Simba kwa hiki ambacho walichokifanya na huku kuonyesha kwamba namna ambavyo tulivyokuwa na target kubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Maana yetu kwamba siku zote tunajaribu kupambana, tunafika robo finali, lakini nafikiri management imekaa chini, imeengelea namna, imesikiza benchi ya ufundi nini mahitaji yao, kwamba malengo na target yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza nusu finali au finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwamba usajili wetu umelenga kwamba kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu tunajua kama Watanzania Simba Sports tuna dhamana kubwa ya nchi, kwamba tunapoharibu sisi mashindano ya kimataifa hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kutetea. Kwa hiyo usajili wetu umelenga kwanza kuisaidia klabu ya Simba ili mipango na mikakati yetu iende sawa. Kikubwa pengine chengine tumetengeneza kuweza kuisaidia nchi ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na ndio maana kuona kwamba tumefanya usajili wa Saido, amecheza mechi tatu toka aje Simba Sports, amefunga magoli 5, ameassist juu. Juzi umemwona Baleke amekuja bwana mdogo yule, amecheza dakika zake labda tutasema amecheza dakika 90, ameweza kupata goli. Tumemwona kabisa na bwana Ismaili Wagado, uwezo wake tumeuona wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumekuwa na target ya kuona tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Upande wa pili umemwona striker wao
Nimeona na wao nafikiri kwamba wamesajili kutokana na malengo yao jinsi ambavyo walivyoona kwamba naweza kuwasaidia.
Sonda.
Ndio. Lakini otherwise lazima tuseme kwamba waandishi pia katusemeni kwamba namna ambavyo sajili zinazofanywa kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans, msishi katika kubalance, mwenye haki na mwenye sifa lazima apewe. Musonda ameonekana rekodi yake iko wazi, lakini waandishi hawataki kusema, lakini kwa sababu wenyewe wameamua kusajili, basi tuwapongeze katika hilo.
Rekodi ipi Kisugu?
Ni striker ambayo kwa kawaida hawezi kumwingia Baleke, ni kitu ambacho kiko wazi.
Musonda wa kawaida.
Musonda wa kawaida sana. Kwa hiyo unapozungumzia Baleke na Musonda lazima ukubali kwamba Baleke yuko juu kuliko Musonda.
Huenda ni kwa sababu ya hizi mechi mbili ambazo tumeshamuona hana goli.
Hata rekodi alikotoka nafikiri kama utakwenda kwenye numbers, hakuna namba ambazo inaweza kumbeba kiasi kwamba sisi watu wa mpira tunaofuatilia tuone kwamba ni striker wa juu wa kiwango cha juu sana, isipokuwa tunasema ni striker kawaida. Kwa hiyo yeye Musonda na namna ambavyo Yanga alivyomsajili, mimi nafikiri target yao inaendana kwa sawa.
Wanasema kule Zambia ameacha goli 11 kule na alikuwa top scorer.
Na ndio maana toka aanze kucheza mpira ndio mara ya kwanza anafunga goli 11 mwaka huu katika mechi 17. Na ndio maana nikasema tukirudi kwenye numbers kwa target ya Yanga na namna malengo yao wanafanana naye.
Kwamba mchezaji anafanana na timu aliyosajiliwa nayo.
Kwa hiyo mchezaji anafanana na timu aliyosajiliwa. Unajua shida kwenye mpira kuna muda kuna fuki na tamba. Ukitaka kumwangalia strikers mzuri ni yule ambaye ana muendelezo kwenye kufunga. Lakini striker ambaye unaweza kumwangalia zaidi ya miaka mitatu minne hajapata goli hata 7 8, unakuja mwaka mwingine anakuja kufunga goli zaidi ya goli 12 13. Hapo watu wa mpira wanaita fluke kwenye numbers. Lakini huwezi ukasema moja kwa moja kwamba sio striker, ni striker ambaye anaendana na timu ambayo iliyopo.
Lakini Kisugu ukizungumza hivyo sasa Dogo naye hajacheza muda mrefu pia wanasema.
Hivi ulivyomuona brother juzi ulivyoangalia Simba Dodoma Jiji, unaweza kusema yule mchezaji alicheza muda mrefu? Hivi kuna mchezaji anaweza kukaa miaka 8, timu kubwa yenye malengo ya kufika fainali ya klabu bingwa Afrika, wanaweza kumsajili mchezaji ambaye miezi 8 hajacheza, yuko nje? Simba ya mjombake, Simba ya babake, haiwezekani. Tumesajili wachezaji kwa sababu Simba ina malengo. Sadogo ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji amechezea taifa lake na amekuja Simba kazi yake ndani ya dakika 45. Nafikiri kila Mtanzania ameona, kila mmoja amesifia. Kwa hiyo
Turudi hapa. Al Hilal wameichagua Simba kama mwenyeji wao hapa Tanzania. Unahisi kwa nini hawajachagua timu nyingine yoyote wakaamua kuichagua Simba pekee?
nachoamini siku zote mkubwa katika safari anafuatana na mkubwa mwenzake.
Kubwa anafuatana na mkubwa.
Mkubwa mwenzake. Al Ahly ni klabu kubwa katika bara la Afrika.
Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika na lazima niwapongeze viongozi chini ya mwenyekiti Mangungu, nafikiri tulikuwa naye, namna ambavyo wamebrand Simba kwa klabu kubwa katika bara la Afrika, na ndio maana vilabu vikubwa katika bara la Afrika wamekuwa wepesi sana wanapewa mwaliko katika nchi yetu kuja kucheza na Simba, au wamekuwa wepesi sana kuomba kuja Tanzania kuja kucheza na Simba, kwa sababu kila wakiangalia wanaishi katika maisha ambayo Simba na malengo, Simba na target. Kwa hiyo ukiuliza kwa nini wamechagua Simba, kwa sababu ni wakubwa wenzao.
Mechi ya mwisho ambao wataicheza kirafiki ni dhidi ya Simba mwenyewe kabla hawajaondoka kwenda kucheza na Mamelodi. Nafikiri kwamba kitakuwa ni kipimo sahihi cha wao kwenda kucheza na Mamelodi kwa mechi hiyo watakao wamecheza na Simba.
Wao ni kipimo sahihi na ndio maana wamechagua Simba. Afrika tuna zaidi ya nchi 54. Al Ahly ni klabu kubwa, ilikuwa na uwezo kwenda Nigeria, ilikuwa na uwezo kwenda Morocco, ilikuwa na uwezo kwenda Sudan. Why Tanzania? Na kwa nini Simba? Na ndio maana nikasema mkubwa anakwenda na mkubwa mwenzake. Simba tuna malengo makubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa na tuna target kubwa sana. Na ili uwe mkubwa lazima ushirikiane na wakubwa. Na ndio maana tunasema mwaka jana tuliandaa ile tournament, tuliwaita Al Ahly. Lakini baada ya kuona umuhimu wetu, kuona target, kuona kwamba wao wana malengo, na wao wakaja wakatuita tukaenda kwao. Lakini wakaona kwamba wana mechi yao kwenda kucheza dhidi Mamelodi South Africa. Wakasema hapana, tutakwenda kuweka kambi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenyeji wetu ni Simba Sports Club. Na kama umemsikia kiongozi wao alikuwa anasema kwamba wanategemea kujifunza kitu kutoka kwa Simba katika kipindi ambacho watakachofanyaje, watakachokaa. Kwa hiyo kwamba Al Ahly wametuchagua Simba kwa sababu ni wakubwa wenzao katika bara la Afrika.
Kisugu, kocha akawa ameondoka, we taarifa ulivyopokea ilikuwaje?
Kwa sababu mimi mzee wa ndani nilikuwa najua ndani ya siku tatu siku nne mwalimu ataondoka. Isipokuwa watu wengine walikuwa hawajui.
Bwana
Na shida kubwa mimi nafikiri kwamba ni swala la visa na mambo ya passport haya. Unajua Tanzania hatuna ubalozi, sio? Kwa hiyo mwalimu anakwenda kushughulikia kwa sababu zile safari za kupanda ndege ndefu sasa zinaanza. Kwa hiyo kila kitu inatakiwa kikae sawa sawa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wasiwe na wasiwasi, Robertinho yupo japokuwa amesafiri kwenda kwao kufuatilia tu mambo ya kawaida, na imani mpaka tarehe 2 Robertinho atakuwa Tanzania, ataungana na sisi, maisha yataendelea.
Kisugu, wewe uko karibu sana na za ndani, za ndani, hem tupe za ndani, za ndani kabisa, nataka za ndani, nisikie za ndani. Mna mambo mengi Simba, mimi nataka za ndani.
Nikupe za Simba au nikupe za upande wa pili?
Nipe za upande wa pili kwanza.
Za upande wa pili kuna michezo mibaya tayari wameshafanya, na tunaiomba sana kamati ya hadhi na haki ya wachezaji.
Oho.
Wamechemka.
Wamechemka.
Kuna njia za panya zimefanyika, kuna wachezaji wamechomekwa hali ya kuwa usajili umeshafungwa kwenye nchi. Lakini tutakutana kwenye pitch, taratibu zipo, wache wajichanganye.
Waache wachanganye.
Wache wajichanganye.
Za ndani upande wa pili huko kwetu.
Au kukwetu hakuna wasiwasi, tuko vizuri. Kikubwa angalie namna ambavyo timu inavyokwenda, mipango iko sawa sawa na tunakwenda kuchukua ubingwa NBC. Tuko vizuri.
Wewe Kisugu, nitakutafuta siku nyingine uniambie. Usisahau kufanya uchaguzi.
Nashukuru kaka, tunakwenda kufanya uchaguzi na niseme tu bila mashaka yote tunakwenda na mwenyekiti Mangungu.
Mwenyekiti Mangungu.
Na cha mwisho naweza kusema haijawahi kutokea duniani shetani akalindwa na malaika.
Haijawahi kutokea duniani?
Shetani akalindwa na malaika.
Imeisha hiyo.